Bwana kina Mutale tunaangalia wale sasa hivi.
Mukwala bonge la jitu.
Hatari.
Mukwala unaambia yule anafunga kuliko anakuambia anafunga
Nafasi tatu mbili anarudi katikati.
Mukwala huyo.
Hatari yule mtu.
Alberto.
Nafasi tatu mbili anarudi katikati.
Kwa mazoezini anafanya balaa huko.
Ndio aina ndio. Wewe ujaona mambo aliyofanya jana huko jana au leo umeangalia vizuri.
Mukwala huyo.
Baadaye pale kuna hatari. Yaani Simba sasa tumeamua kufanya kweli. Na bado kuna mtu pale mmoja bado hatujampata. Ndio tunapambana naye.
Panzu nini?
Tunapambana naye. Yule akiingia yule pale game over.
Mmemaliza shughuli.
Tunaweza shughuli.
Au kuna mkono wa mtu ndio maana mumpata.
Upande wa beki tushamaliza.
Usikute kuna mkono wa mtu.
Achana na mkono wa mtu, sisi tunapotaka mtu tuona anatuzingua tunamwona tumtaka lao tumemsajili wakatuzingua tukaleta mashine zingine kutoka nje. Kwamba kuonyesha kwamba sisi Coast sio mchezaji ambaye tunamng'ania sana kwamba hawa ndo bila Lawi sisi hatuwezi kwenda Simba. Tunawacheni, tunamwacha Lawi, sheria ifuate mkondo wake. Lakini ngoja tutasajili mchezaji ambaye atatusaidia. Isiye kama mchezaji baadaye kaonekana kasajili Coast, kasajili Simba, kasajili si wapi, afu anakaa benchi, afungiwe, afu sisi tukakosa kufanya mambo yetu. Kwa hiyo tumeamua kusajili mchezaji mwingine wa kukava ile nafasi.
Fadlu Davids, kocha mpya ndani ya Simba. Kocha ambaye wanakuambia, wapo wanakuambia kwamba CV yake sio nzuri sana ndani ya soka la Afrika. Alikotokea alikuwa ni kocha msaidizi. Kuja ndani ya Simba, unadhani atakuja kuifanya Simba ifikie malengo? Kutokana wapo wenye mashaka ya kwamba hana rekodi hizo kama ambazo alikuwa nazo akina Benchikha, kama ambazo alipita nazo akina Zoran Mark. Hana rekodi hizo, wanakuambia hivyo.
Kuna makocha wengi wa kuja Simba walikuwa sio kocha wa kwanza kwenye timu walizotoka. Na ukiangalia hivyo utakuwa na feli. Unamuona Arteta sasa hivi. Umeona Arteta? Tumeona Arteta. Arteta ni mchezaji alikuwa Arsenal, katoka Arsenal akaenda akawa chini ya Guardiola pale Man City, si ndio? Sikapewa Arsenal. Arsenal imefika nafasi ngapi safari? Wameenda kwenye ubingwa wa England mpaka dakika za mwisho. Si ndio? Kwa hiyo usiangalie kwamba eti katoka kuwa labda kocha namba 2 au labda alikuwa assistant kocha kwenye timu fulani. Tunaangalia Simba kwanza, tumesajili wachezaji vijana, si ndio? Na ule kocha tumemsajili sisi, tumeangalia kwanza kipindi cha nyuma alikuwa anafanya nini. Kiuhalisia yeye ni forward. Simba tumesafa sana kujipata magoli. Kwanza tunajua yule atatumarishia kwenye upande wa ufungaji magoli. Ni mtu ambaye analijua goli. Kwa hiyo washambuliaji ambao wamesajiliwa watapata magoli. Na hatuangalii kwamba katoka Raja kwamba alikuwa kocha namba 2. Tunaangalia sisi Simba atatufanya nini kutokana na jinsi alivyo. Na wachezaji wetu ambao tunao. Focus yetu sisi ni kuangalia mbele. Unaweza kumchukua, tulimchukua Nabi. Ukisema hivyo tulimchukua Nabi. Si ndio? Alikuwa na profile kubwa. Akaja kufanya nini Nabi? Timu imeshika nafasi ngapi? Kwa hiyo kocha mwenye wasiwasi wa kocha atakuwa na wasiwasi wake yeye binafsi. Yaani watu jua hawakosi maneno ya kuongea. Kila mtu ataongea lake. Yaani tuseme usajili watu tumetoa usajili watu wamesajili wachezaji. Wamehama sasa wanaenda kwa kocha. Kutoka kocha tena kwa kitu kingine. Umeona? Kwa hiyo Simba kama Simba sisi tuna programu zetu. Tuna mikakati yetu ambayo tunaifanya Simba kama Simba. Kwa hiyo hatusikii mtu mwingine akasema nani, si mchambuzi kaongea kitu gani au mtangazaji akasema kitu gani. Sisi hatuangalii wao. Sisi tunaangalia Simba yetu. Wachezaji wasajiliwa, kocha tuko naye ndio kocha ambaye anapewa majukumu kwa kuwa kocha mkuu wa Simba. Najua sisi mimi na imani kocha yule ni mzuri na atatusaidia kwenye mashindano haya.
Kwa Mgunda, thank you.
Mgunda tumeona kwenye ratiba ya kwamba kwa kocha wa Simba hayupo, lakini Mgunda bado ni kocha wa Simba Queen. Mgunda yuko pale kutusaidia.
Dharau hizo.
Sio dharau, kwani Mgunda
Yaani mnamtumia kwenye shida tu mzee wa watu.
nakwambiaje? Mgunda ni sio kwenye shida. Mgunda ni kocha. Mgunda ni mfanyakazi. Mgunda ukimwambia afanye kazi anafanya kazi.
Sasa kashatia saini Coastal Union.
Hata kama mimi sina uhakika kama kasajili Coastal Union, lakini mimi bado naamini kwamba hata wachezaji waliosajiliwa Simba ni mapendekezo ya Mgunda.
Nafundisha Coastal. Watu wanakuambia Matola Matola ana dawa. Mganga wake mzuri. Hana baya.
Inategemea kwamba wameangalia profile ya Mgunda na huyu Fadlu aliyokuja labda zinafanana. Sasa huwezi kuwaweka pamoja. Na sisi tunataka tuangalie, je, tumemtoa kocha sahihi? Ndio maana akapewa Matola kama kawaida, kaa pale benchi.
Endapo litatokea tatizo la makocha,
Mwisho Mgunda.
Mgunda anajua nafasi yake, atachukua nafasi yake.
Kama mimi siwezi kukubali.
Lakini nachokwambia nani?
Kama ni wewe ndio Mgunda unakubali? Wewe kama Mgunda.
Polisi kwa si kazi.
Anarudishwa na unawekwa, unarudishwa unawekwa.
Si kazi.
Eh?
Si kazi.
Lakini muda mwingine.
Kama Mgunda atapata timu nyingine ni sawa. Ile kama atakuwa
Lakini hata muda mwingine heshima ni bora zaidi kuliko
hakuna cha heshima, yule ni mfanyakazi. Yule ni mfanyakazi, yule anatafuta, yule anafanya kazi ili apate maisha yake. Ukitaka kufanya hivyo kwenye maisha utafeli. Yaani kwamba utakuwa ukisema da bana nikifanya kitu fulani nitaonekana kama namna gani? Unafeli. Matokeo yake watu wanakuta wanakupita juu kwa juu, wanaondoka wanafanya mambo yao, wewe uko pale unasema baba mimi siwezi kufanya kwa sababu nitaonekana namna gani? Hapana. Mgunda ni kocha, ni kocha ambaye anajitambua. Nafasi ikitokea Simba kufanya kazi anafanya kazi.
Simba msimu ujao wamedhamiria makubwa, kufanya makubwa kweli kweli. Albert, nadhani wana Simba sasa hivi mtakuwa zile lawama zimepungua, zimeanza kupungua ambazo mlikuwa mnatupia lawama uongozi wenu, zimepungua au zimeisha kabisa? Sasa hivi naona mnasema uongozi hauna baya.
Mimi lazima mpaka atoke Mangungu. Kwanza Mangungu atoke. Mimi katika watu wamechanganya sana. Yaani
Kwa hiyo uongozi una baya?
kwa Mo kafanya yake.
Hana baya.
Na kuna wale viongozi walikuwa wanakaa pembeni wanasema kuhusu Simba. Umesikia sasa wanaongea?
Walikuwa wanaisema Simba.
Kwamba Mo mwekezaji mbabaishaji si na nini wanajulikana, na wengine wabunge sawa waheshimiwa tunawajua.
Viongozi wapi hao?
Sasa hivi wamekaa kimya kwenye usajili, hata mmoja kuchangia hajachangia. Sasa subiri timu ianze, ndio utasema kukupuka tena ulikotoka kuliko.
Baada ya Simba kufanya mabaya.
Yaani wewe kaza kuambia mabaya waseme mwekezaji. Lakini kwenye usajili kama umekaa kimya, wala ongee chochote. Mo anahangaika peke yake, yuko zake Dubai anampiga tu Simba na scout akipiga Simba kwa mchezaji fulani. Anataka bei gani? Bei fulani, toa hela anasajili. Sasa hivi wamekaa kimya. Wasubiri tu kelele zianze. Yaani Simba hapa inapopotea ipata tatizo kidogo ndio wakurupuka kuliko wamelala huko. Waanze kuongelea Simba mabaya. Nafasi hiyo haipo. Nafasi hiyo haipo. Wenyewe wakae na shughuli zao. Simba ni amo.
Bwana, tumalizie. Golikipa Aishi Manula hakuonekana kwenye msafara. Aishi Manula tumemzungumzia. Jobe naye hakuwepo, lakini tumemzungumzia Babacar Sarr, Sadio Kanouté kashapewa thank you. Tuje hapa kwa Manula. Kwa hiyo hamuhitaji tena Manula, aende. Mmemsema sana.
Yaani Manula katika magolikipa ambao amejivunjia heshima Simba au kwa wapenzi wa Simba, Manula akajivunjia heshima. Unajua watu walikuwa hawajui kitu ambacho anakifanya Manula nyuma ya pazia walikuwa hawajui. Lakini mwisho wa siku wamekuja kujua watu. Afu mbaya zaidi kaja kuongea mzungu. Kwa hiyo sisi tupige goli 5 kwa ajili ya Manula.
Kwa mzungu mnamwamini zaidi.
Sina ndio kuko cha kocha magolikipa. Ile kauli aliyotoa mzungu ilikuwa mbaya sana ya Kadena. Baada kwamba kama yeye kuondoka. Kauli ya Simba kuna ubabaishaji. Kaja kuongea cha maoni kwamba ubabaishaji mwingi kwa ajili ya viongozi. Sasa Manula alikuwa ni goalkeeper ambaye mimi binafsi nilikuwa namuamini sana Manula. Na sikumwamini na ni goalkeeper mzuri. Sio goalkeeper mbaya, goalkeeper mzuri. Lakini ki skendo iliyotokea hapa imemvunjia heshima yake Manula. Ndio maana unaona sasa hivi hata alivyoondoka ni mpaka washabiki wa Simba, wapenzi wa Simba, wao hawamzungumzii Manula, wao hawamhitaji kabisa Manula. Umeona? Ni kutokana na jinsi matokeo ambayo tuliyapata ya kufungwa na Yanga, mwisho wa siku tukaja kufungwa tena na Prison goal la kijinga jinga. Mwisho wa siku inaonekana kwamba pale kumbe mzetu alikuwa na biashara yake nyingine. Umeona? Watu wanaamini kwamba sasa hata mtu ambaye alikuwa haamini, hata kama alifungwa kwa bahati mbaya, wanaamini Manula aliuza mechi. Ushaelewa? Kwamba Manula alikuwa duka. Umeona? Yaani ile delivery. Yaani kwa delivery mjibu haiko vizuri. Na wenzake kina mtu kama Inonga. Kaondoka Simba hata kustuka wastuki, lakini bonge la beki. Ni bonge ni beki bora Afrika. Lakini kaondoka Simba hata kustuka hajastuka.
Neno moja kwa mashabiki wa Simba kwa hicho ambacho kinaendelea Ismailia katika pre-season ya mnyama.
Mimi nafikiri mashabiki wa Simba, wapenzi wa Simba, kwanza tuwe na slogan yetu ya Simba nguvu moja. Kingine ni wachezaji wetu ambao wamesajiliwa. Wachezaji wetu wanakuwa wanapataga vitu vya ajabu sana katika ligi. Yaani mchezaji anasajili mchezaji mzuri sana. Kuna mchezaji kama Klamo, kwa bonge la mchezaji. Lakini kasajiliwa Simba, imetoka vitu vya ajabu sana. Yaani mpaka kaondoka, mimi binafsi leo inaniuma. Kwa kwanza tuwapende wachezaji wetu na tuwalinde wachezaji wetu kwa aina yoyote ambayo tunaiweza.
Tuwalinde wachezaji wetu, tuwapende wachezaji wetu, tuwasupport wachezaji wetu na tuwe nao kwa pamoja, yani bega kwa bega. Simba tumeamua kufanya usajili mkubwa. Wachezaji wapya wamekuja. Naamini hao wachezaji kama tutakaa nao vizuri na tukiwalinda, Simba heshima yetu inarudi.
Anaamini Simba wakikaa vizuri na wachezaji wao wakiwalinda Simba heshima itarejea. Bwana Brother Albert, mimi niseme shukrani sana, lakini Mukwala anauwasha moto hapo kwenye mazoezi.
Hatari.
Moto unawaka.
Na kukaribisha siku ya Simba Day tarehe 3.
Shukrani.
Alafu tutaijua sasa Simba Simba.
Shukrani brother.
Pamoja sana.
Asante.